Mtu mwingine mkubwa ambaye ametoa views zake kuhusiana na sakata la Said Said kuzingua mbele ya Rais Samia na kuzungumza vitu ambavyo havina maadili na vitu ambavyo havizingatii protocol ni Sky ambaye anaendesha chaneli ya SNS. Kwa hiyo ni mwandishi wa habari mkubwa na aliwahi kufanya kazi kwenye media mbalimbali hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa upande wake pia amemlaumu na amemwambia kwamba siku nyingine awe makini sana kwenye uchaguzi wa scripts zake na kile ambacho anakwenda kukiongea kwenye matukio kama yale, kwa sababu ipo siku inaweza kumletea shida na kuweza kuharibu career yake kiujumla. Na akaenda mbali zaidi na akasema kwamba ameharibia na comedians wengine, kwamba kwa kitendo alichokifanya ameharibia na comedians wengine kuweza kujitangaza vizuri na kupata mialiko kwenye ma-event ya heshima. Kwa hiyo ni muktadha tofauti, kwa sababu wao wamezoea labda kuchekesha labda kwa wanachuo, unaenda labda UDSM au wapi, au unaitisha show ukumbi fulani, wanakuja labda wanachuo wengi na vijana wenzao ambao wanaelewana na wanaongea lugha moja, lakini pale kulikuwa kuna watu wa mamlaka za kiserikali, kwa hiyo haikufaa kutumia yeye script kama ile. Lakini moja kati ya clip ambazo nimeziona kwenye mtandao anasema kwamba yani ndo anaona sasa, yani anaonyeshwa ile clip yake kwamba anampa cheni rais alafu anazuiliwa, alafu akasema ila kurogwa huku, yani hakujielewa kama anafanya vitu kama vile. Sasa sijajua alikunywa pombe au alifanya nini. Kwa hiyo ni katika hali pia kuendeleza zile jokes. Lakini pia aliandika kwenye mtandao wake wa Instagram kwamba alichofanya ni kazi yake. Sasa hayo mengine yeye mwenyewe hajui. Yaani anachojua yeye ameshafanya kazi yake na amemaliza. Kwa hiyo sidhani kama kuna sehemu ambayo amekosea. Kama kuna sehemu ambayo amekosea basi ataambiwa au ataandikiwa barua. Kwa hiyo ni hivyo. Hayo ndio maoni ya Sky Walker ambaye ni mtangazaji mahiri nchini Tanzania. Una maoni gani juu ya hili?